Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zina trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na taarifa inamhusu Rick Ross kuja Tanzania. Tunakumbuka Hamisa Mobetto kipindi anatoka Dubai aliweza kusema kwamba Rick Ross anakuja Tanzania, anataka kuja kuinvest, anataka kufanya nini nini, majitu mengi mengi, unajua zile, wakawa wanamsifia kwamba Rick Ross atakuja na anaipenda sana Tanzania na anataka kuifanya kuwa sehemu yake ya pili ya kuishi, kwa sababu Tanzania, Watanzania anawapenda, pia nchi anaipenda, kwa anataka aje awekeze vitu vizito sana. Sasa ukipita huku kwenye peji ya TANAPA, Tanzania National Park, inayohusika na mambo ya wanyama vitu kama vile, wameweza kumposti Rick Ross akiwa wamemposti wakimkaribisha, manake unaona kabisa ni mshikaji fulani ambaye naweza kusema kwamba kashaweka order anakuja Tanzania. Kupitia ukurasa wa Instagram wa TANAPA wameweza kumposti Rick Ross na wakasema kwamba welcome to Tanzania Rick Ross, we are ready to take you to the love of Africa, Mount Kilimanjaro and Africa's Leading National Park, Serengeti. Hawa wamemkaribisha Rick Ross, na ukiangalia kuna picha nyingine iko juu kabisa kule kileleni, mountain, kwenye mlima Kilimanjaro. Alafu kama au ukishafika kule ndo yale maandishi yameandikwa kwamba congratulations, you are now at Uhuru Park, Uhuru Peak, Tanzania, ni ambao ni ule yani kule juu kileleni kabisa ambao ni mita 580, 5895 mita kwenda juu kule. Ukishafika pale ndo unakuta kuna hayo maneno haya yameandikwa hivyo. Ukifika hapo lazima ujidai, mimi nishafika kileleni mwa mlima Kilimanjaro. Sasa Rick Ross anakuja Tanzania na Hamisa alikuwa ameshatuambia toka zamani. Kwa hiyo asili tunasema kwamba inaenda kutimia kila ambacho Hamisa alituambia. Huenda atakuja hapo National Park, ataenda Kilimanjaro, ataenda mbuga za wanyama, ataenda wapi wapi, lakini pia ataangalia fursa kitu gani akianzishe hapa, ainvest katika nchi hii, mambo yawe bulbul na aifanye Tanzania kuwa nchi yake ya pili. Marekani inakuwa ndio nyumbani kwao, lakini Tanzania inakuwa ni sehemu yake pia ambayo anakuwa anakuja mara kwa mara. Sasa baada ya kuwa ameposti hiyo sehemu, wamemposti wakaja kusema kwamba we are ready now for you Rich Forever, welcome Tanzania, karibu Tanzania Rich Forever, uongeze kipato katika nchi yetu. Rich Forever akawa amekuja aka comment na kusema kwamba asante, ninakuja. Amekuja akaweka emoji ya kushukuru na kusema kwamba thank you, ninakuja. Kwa hadi mwamba mwenyewe kashafikia mpaka point anakuja comment kwenye page hii ya Tanzanian Parks au TANAPA. Manake kweli anakuja Tanzania na tunamsubiri kwa sababu tutapata kipato kupitia yeye. Bana, karibu Tanzania, karibu Tanzania. Baada ya kusema kwamba asante, anashukuru. Naona hapa maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana, yamekuwa ni mengi sana. Wasema kwamba karibu sana Tanzania jamani. Wasema kwamba juhudi ya Hamisa jamani, imefanya mpaka Rick Ross anakuja Tanzania. Jamani, eti Hamisa ndio juhudi. Yeah, of course anakuwa naye pia amechangia walipokutana, naenda kumwambia baadhi ya vitu, kumwambia ya Tanzania ni sehemu salama, ni nchi ambayo ni nzuri hivyo, yani hivyo, akamsifia sifia, akaisifia nchi yake. Mwisho wa siku Rick Ross akasema kwamba yes, lazima nije. Wanasema kwamba njoo baba, njoo baba, akasema welcome, wanasema kwamba boss, wanasema kwamba Ross karibu Tanzania, wanasema kwamba let's go at the biggest opportunity, motivation, inspiration, boss Ross, welcome. Wanasema kwamba we can't wait to see our love, your love, our Hamisa, huh? Kwamba our love, you are, niseme hapo kaandika kiki sio kizungu hiki, si ni Kichina. Wanasema kwamba we read for you, wanasema kwamba jamani, kizungu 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 kizungu, our love, you and Hamisa, andika Kiswahili tu jamani, hakuna shida. Wanasema kwamba shemeji yetu wa kipekee, wanasema kwamba welcome bro, karibu sana, get off my comments. Wanasema kwamba jamani, mambo ni moto, karibu sana Tanzania. Matalii sasa jamani, dada amefanya kazi kubwa sana Hamisa, hongera sana kwake, kasababisha mpaka Rick Ross anakuja Bongoland. Wanasema Hamisa apewe Ballon d'Or kwa sababu kafanya kitu kikubwa sana. Wanasema akiupanda basi nitaamini dunia hamna kisichowezekana. Hawezi kufika kwenye mlima Kilimanjaro hata siku moja. Huko juu akifika basi naamini kabisa hakuna kisichowezekana. Wanasema congratulations Tanzania National Parks. Hizi ni fursa ziwe zisiwe zinatupita kirahisi. Wanasema ataweza kupanda sasa nyie na ule mwili atawezaje jamani? Wanasema karibu Museum Hotels. Anasema kwamba great job.
Atapokelewa na nani pale airport? Ni Hamisa au ni nyie nyie tu watu wa utalii? Wanasema Hamisa ajengewe sanamu, kazi nzuri sana kwa nchi yake. Anapenda kufanya vitu ambavyo vinatija katika taifa. Wanasema kwamba like time big man to have big time at Mount Kilimanjaro, Tanzanian Park, travel forever, arrived never. Wanasema kwamba jamani, welcome to Zanzibar, also beautiful country Zanzibar, hakuna matata. Wanasema kwamba you're welcome, wanasema kwamba you're welcome big, rich forever. Karibu sana. Nyie mnataka kuua mtu asubiri wafunge. Wanasema mtamuua kibonge wa watu, hapana mlima atawezea wapi jamani? Wanasema kwamba is the TZ, wanasema kwamba is Tanzania Tourism Department begging Rick Ross to come to Tanzania or wanasema kwamba all they need to do is plead with Hamisa to invite him, okay? Wanasema kwamba when he is coming, jamani anakuja lini? Wanasema kwamba Hamisa for Tanzanian for Tourism Ambassador serious. Uko vizuri sana Hamisa wetu, wewe ndio umesababisha haya yote yamewezekana. Hongera sana kwako Hamisa Mobetto. Pongezi zinaenda kwa Hamisa Mobetto kwamba yeye ndio amesababisha, amefanikisha huu mchongo kuweza kufanikisha, kuweza kutimia. Hamisa apewe pongezi. Wengine watasema kwamba Hamisa apewe bao ndio kwa sababu amefanya kitu kikubwa sana. Wanasema kwamba aisee. Kwa hiyo Hamisa ndo kafanya kazi yake, sio? Sasa picha ya Hamisa imefuata nini hapo? Wanasema mbona hifadhi kaiona hifadhi gani tena au anataka na ya Wolper? Wanasema yani kazi ya Hamisa wanaume wenzangu mnaifanya nyinyi tena, mnashika na bango la picha ya mwanaume. Aisee, mnaumiza sana kikweli. Wanasema kwamba hasa picha ya Hamisa imehusikaje hapo? Wanasema karibu sana Shemela wetu, Shemela wa ukweli, karibu tena, karibu tena Tanzania. Wanasema kwamba dada Hamisa hongera sana kwako. Wanasema kwamba atakuwa na Mobetto au peke yake? Tunataka kujua kwanza hapo ndugu mwandishi wa habari kwamba atakuwa na Hamisa Mobetto au atakuwa peke yake. Atakuwa peke yake, sio mbaya hata peke yake. Kwani tatizo nini? Unasema kwamba big up sana Hamisa, umefanya kazi kubwa sana, pongezi nyingi ziende kwako. Wanasema kwamba tuendelee, tuende mbele na kurudi nyuma. Sasa picha ya Hamisa inafuata nini hapo? Wanasema anakuja kutembelea hifadhi yake, wanasema kwamba aje tu na atuongezee kipato serikalini. Wanasema kwamba check out now, wanasema kwamba karibu na Kenya pia. Wanasema habari za Rick Ross, unawekea na picha ya Hamisa Mobetto ili iweje? Wanasema kwamba ataweza kupanda mlima kweli? Atakuwa Mobetto au peke yake? Jamani, nataka nijue atakuwa na Mobetto au peke yake. Wanasema kwamba Hamisa, asante sana kwa ushawishi wako. Karibu na Shemela wetu wa taifa. Hizo ni baadhi ya comments za watu, sijui na maoni gani. Ndio kwa subscribe kama ndio mara kwanza kwa channel hii ya 2gether Online. Usisahau kusubscribe kwa channel taarifa zote ambazo tunapita nazo daily.